بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni usiku wa kuamkia tarehe 15 katika mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446, tukiendelea katika kitabu chetu Al-Minzaru fi bayani kathir min al-akhta'i shai'a limaali Sheikh Ibn Abdul Aziz Muhammad Ali Sheikh حفظه الله تعالى. Bado tupo katika makosa katika sala. Leo inshallah tunaanza kosa la 27 ukurasa wa 36. Qala Sheikh حفظه الله تعالى, kosa la 27, raf'u al-yadayn 'inda as-sujud au raf' min as-sujud, kunyanyua mikono miwili wakati wa kusujudu, au kunyanyuka kutoka kusujudu ukanyanyua mikono. Sheikh amesema hii ni kosa katika makosa yenye kusali. Yeye anakusudia kuwa kabla mtu hajasujudu alafu akanyanyua mikono yake kisha akasujudu. Na ila pili, mtu amesujudu kisha alipokuwa na keti kutoka kwa sida yake akanyanyua mikono, asema hili ni kosa. Wa hadha khilafu sunnati almashhura allati naqalaha aktharu as-sahaba. Asema wa hadha, asema na hii khilafu sunnati almashhura imekwenda kinyume na sunna iliyotangaa, allati naqalaha aktharu sahaba, ambayo wameinukuu wengi katika masahaba, alladhina ra'u mawadhi'a ar-raf, ambao wamepokea zile sehemu ambazo mtume alikuwa akinyanyua mikono. Walladhi yambaghi, na ile ambayo inaopaswa, iltizamu sunnati alma'rufa, ni mtu kujilazimisha na sunna ambazo ziliokuwa zenye kutambulika. Sasa ile inayopaswa ni mtu kujilazimisha na sunna ambazo zinaofahamika, ila isipokuwa fi khalwati min talibi ilmi, isipokuwa ikiwa mwanafunzi yuko peke yake, ikiwa mwanafunzi yuko faragha, hakuna mtu anayemuona, falahu al-amal bima tarajjaha ladayhi min as-sunan, basi atafanyia kazi kile ambacho kina nguvu kwa yeye katika sunna. Labda anaona kauli yenye nguvu jambo hili, basi alifanye akiwa yuko peke yake. Allati khalafaha amatul ulama, ambalo wamekwenda kinyume nalo wote katika maulama. Kwa mfano masala fulani hayajatambulikana kwa watu, au la zaidi kwa mwanafunzi akiketi faragha aifanye peke yake lile jambo. Ama amama nnas, ama mbele za watu, fayamalu bilmashhur, atafanyia kazi ile ambayo iliyotangaa iliyokuwa maarufu. Wa fi mashahir as-sunan, wa fi mashahiri as-sunan allati alaiha jama'atul ulama alkifaya washifa, na katika zile sunna zilizotangaa ambazo wako nazo wengi katika wanachuoni ni yenye kutosheleza. Ndani meleka. Wa mawadhi'u raf'i al-yadaini fi as-salah arba'a, na sehemu ambazo mtu ananyanyua mikono yake katika swala ni sehemu ngapi? Nne.
Hizi ni ambazo hazina khilafu baina ahli ilmi. Inda takbirat al-ihram, wakati wa kuanza sala pale ile Allahu akbar, hapa Mtume saa sallam alikuwa akinyanyua mikono yake. Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu, kabla an yarka, kabla ya rukuu, yarfa yadayhi, mtu ananyua mikono yake. Wa ba'da raf'i minhu, na baada sami Allahu liman hamida, pale unapoinuka pia unafanya nini? Unainua mikono yako. Wa ba'da alqiyam ila rakati thalitha, na baada ya kusimama katika rakaa ya ngapi? Ya tatu. Maana tashahudi ya kwanza ile wainukia katika rakaa ya tatu pale, kabla hujainuka pale unainua mikono yako kisha unainuka. Sasa hizi ni sehemu ambazo imethibiti kufanya nini? Kunyanyua mikono. Asema kama rawa Sheikhan an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema kama alivyopokea mashekhe wawili Bukhari na Muslim kwa sahaba Ibn Umar radiyallahu anhuma, asema hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kana yarfa'u yadayhi, asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyanyua mikono yake hadha mankibaihi, muqabala na mabega yake, sambamba na mabega yake, idha iftataha as-sala, pindi atakapoanza sala. Na gani? Takbiratul ihram. Unaona? Wa idha kabbara lirukuu, na atakaporukuu, atakapopiga takbira ya kurukuu pia alikuwa akinyanyua mikono. Na baadhi ya maimamu wengine wanarukuu tu bila kunyanyua mikono. Kwa kweli kitendo hichi hakiharibu sala, lakini mtu anakosa fadhila ya sunna. Kana mtu amwige Mtume sala sala. Wa idha rafa ra'sahu min rukuu, na atakaponyanyua kichwa chake kutoka kwa kurukuu, vile vile alikuwa akinyanyua mikono yake. Wa fi riwayati al-Bukhari, na katika riwaya ya Bukhari asema wala yafalu dhalika hina yasjudu. Unaona hapo asema wala hafanyi hilo wakati anaposujudu kunyanyua mikono yake, wala hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud, wala wakati anaponyanyua kichwa chake kutoka kusujudu, ilikuwa hafanyi hivyo. Walimuslimi, na Muslim, wala yafaluhu hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud, wala alikuwa hafanyi hivyo wakati anaponyanyua kichwa chake kutokana na kusujudu. Wa an Nafi anna Ibn Umar, Nafi ni maula, alikuwa ni mtumwa akaachwa huru na Ibn Umar, asema kwa Ibn Umar, idha qama min ar-rak'atayn rafa yadayhi. Asema Nafi alikuwa Ibn Umar radhiallahu anhu atakaposimama kwa zile rakaa mbili ananyanyua mikono. Haikusudia nini ile tashahudi ile? Warafa dhalika Ibn Umar ila Nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha akaipandisha Ibn Umar kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ina hukumu ya marfu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa qad sahha ar-raf'u fi al-mawadhi'a al-arba' fi ghairi ma hadithin, hakika imesihi katika kunyanyua katika hizi sehemu zaidi, katika hizi sehemu nne isiyokuwa hadithi moja, hadithi ni nyingi. Lakini hapa Sheikh amezungumza hii Sheikh ametajiri jambo, lakini ukiangalia Sheikh Albani rahimahullah taala katika sifatu salati Nabii sallallahu alaihi wasallam ametaja sehemu nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono. Sasa hii katika baadhi ya maulama wengine wasema hapana ubaya, kama Sheikh Albani katika sifati salati Nabii sallallahu alaihi wasallam ameelezea hizi na akataja dalili. Ndani imeeleka sio? Sasa mtu akifanya hawezi kukatazwa ili kuelimisha watu. Kila hapa Sheikh asema mtu ikiwa yajua basi aketi faragha. Unaona, aketi faragha. Hii ni kitu ambacho kimethibiti.
Hizi ni Sheikh anakusudia, hizi ni maarufu zafahamika kwa watu. Hizi ni sehemu nne, lakini sehemu nyingine hizi watu hawazifahamu. Sasa itabidi kwa maimamu na makhatibu wawafundishe watu ili nazo pia ziwe zenye kutangaa, ziwe maarufu. Tumeelewana? La 28, kosa la 28, umeona hapo, isti'jalu ba'd al-a'immati bis-salati wa 'adamu at-tumanina wa 'adamu at-tamkin al-ma'mum min at-tumaninati bis-salah wa qira'a al-Fatiha khasatan fi ar-rak'at al-akhira. Isti'jalu ba'd al-a'imma bis-salah, kufanya haraka baadhi ya maimamu katika sala, ikawa imamu anakwenda mbio, yani hana utulivu, akawa imamu ni mwenye kwenda mbio. Sasa kufanya haraka katika baadhi ya maimamu katika sala, wa adamu tumanina, na kutokuwa na utulivu, akawa maimamu hawana utulivu katika sala. Wa adamu tamkin alma'mum min at-tumanina, na kutowamakinisha maamuma na utulivu bisalati, katika sala, wa qira'ati al-Fatiha, na kusoma suratul Fatiha, khasatan fi rakaat al-akhira, hasa hasa katika zile rakaa za mwisho. Tupata sana sana baadhi ya maimamu ile rakaa ya kwanza ya pili kwa sababu anasoma suratul Fatiha, lakini zile rakaa mbili ambazo anasoma kwa siri, sasa unamwona anakwenda mbio, hana utulivu, mpaka maamuma wanakuwa hawawezi kusoma suratul Fatiha vile ambavyo imamu alivyokuwa anakwenda mbio. Asema al-imamu mas'ulun an husni salatihi, imamu ataulizwa siku ya kiyama kutokamana uzuri wa swala yake. Mwenye kuulizwa kiswalisha ajue siku ya kiyama ana maswali, ataulizwa kuhusu swala yake, kwa uzuri wa swala yake. Li'annahu muqtada bi, kwa sababu yeye anafuatwa, watu wanamuiga yeye. Wa alayhi tahari sunna, na juu kwake yeye kuipata sunna. Sasa lazima mtu ni imamu awe ni juu kwake yeye kuipata sunna. Watumanina ruknun, na kuwa na utulivu katika sala ni nguzo. Wa hiya fi haqi al-imam akad, na katika haki ya imamu ni jambo ambalo lililokokotezwa. Lakini leo maimamu wengi sana hawachungi mambo haya, mtu anaingia tu asema bora swala, bora niswalishe. Sasa lazima ajue hili jukumu kubwa amekabidhiwa, na siku ya kiyama ataulizwa kwa sala za watu zile. Lazima yule imamu awe na utulivu na akusudie sunna, na kwake yeye ni katika haki iliyokokotezwa. Li'annahu matbu'un muqtada bihi, kwa sababu ni mwenye kufuatwa, watu wanamuiga yeye. Wakadhalika vile vile qira'atul Fatiha, kusoma suratul Fatiha ruknun, ni nguzo. Fayajibu an yumakkina alma'muma min qira'atiha, ni jambo la wajibu kwake yeye awamakinishe maamuma kusoma suratul Fatiha, pia awape nafasi ya kusoma suratul Fatiha wale maamuma, sio wanavyofanya baadhi ya maimamu wengine ile wala dhalin amin, alafu mwalimamu anyamaza kama dakika mbili tatu. Hakuna mambo haya, hakuna kunyamaza huko, hili ni kosa. Sasa Mtume sala sallam alipokuwa akisema amin pale, anapumzika kiasi cha sekunde tu, kisha baadaye anaendelea kusoma. Wewe ulio nyuma utasoma vile vile, hata kama imamu anasoma utasoma suratul Fatiha peke yake, ikisha basi. Lakini kuna baadhi ya maimamu wengine wanaacha nafasi kama dakika mbili tatu, wakiulizwa atasema, wengine wanasingizia wanachuoni, wanasema Sheikh Albani amezungumza wapi? Yaani mtu anakosa dalili Anza kuwasingizia wanachuoni. Sasa takana imamu asiwe na haraka, akimaliza Fatiha akiwa anasalisha watu katika sala. Hapa sema shekhe, hasa hasa zile sala mbili za mwisho zile. Hizi za kwanza utaona, lakini zile mbili za mwisho unamwona imamu anakwenda mbio. Atakana asome sura al-Fatiha na sura nyingine ili awape nafasi pia watu wasome. Asema wakad takaddamat adillatu rukniyati wakad takaddamat, hakika imekwisha tangulia adillatu rukniyati tumanina wa qiraati al-Fatiha, na hakika imekwisha tangulia dalili ya nguzo ya kuwa na utulivu na nguzo vile vile ya kusoma sura al-Fatiha. Hizi ni nguzo mbili, tumanina ni nguzo na sura al-Fatiha ni nguzo. Sasa lazima mtu awe na utulivu katika swala, lazima mtu sura al-Fatiha aisome. Saa baadhi ya maimamu kuswalisha kwa haraka na kutokuwa na utulivu na kutowamakinisha maamuma katika utulivu na kusoma sura al-Fatiha, hii ni kosa ambazo walifanya baadhi ya maimamu, na ni misikiti mingi sana, misikiti mingi sana kukikimiwa labda uko hapo ndani ya msikiti, lakini labda kwa mzee Rubea kule wajaza zako hivi na wakimio katika misikiti ya kitarika ya kisufi wakosa raka hapo kadhaa, na kama labda hujataadha nyumbani ukataadha hapa ndio kuisha, ukaingia chooni ndio ushakosa kabisa. Sio na ukiji haja kubwa, haja ndogo tu, ukakija ukamaliza ukakutaadha, ukiingia ushakosa. Alafu anafanya makosa, alafu sasa katika ile sida ya mwisho unaona wanarefusha, umetoa wapi? Sida ya mwisho unaona wamerefusha, warefusha. Alafu hawa jamaa mimi wanishangaza sana, hasa hasa katika jambo la kumswalia maiti. Ile ni ibada ambayo ni ibada muhimu sana. Sasa katika makosa ndani juzi tuliona pale, sisi yule maiti ndio tumnufaisha, yeye ashakwenda mbele ya Allah, hawezi kutunufaisha sisi, ndio tumnufaisha. Sasa katika ile sala kwa sisi tukimswalia pale tumnufaisha kwa kumwambia dua nzuri. Utapata baadhi ya maimamu wanaswalisha mbio sana, mbio sana, sijui swa nini, takbira kwanza ya pili, alafu baadaye alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yani ameacha ile ambayo ni sawa, bali tumuombe dua. Sasa anafanya mambo mengine ya bid'a sasa, au akisimama pale anazungumza bana maiti huyu ambao si sawa sawa, kuelezea kutoa kalima na ile hali maiti iko pale, si katika sunna mambo kama yale. Ukaona anachukua muda mrefu na kumsifu ni na nini na nini, alafu sasa umefika wakati wa kumswalia sasa pale, hata kama tutachukua dakika 5 hakuna matatizo yote, tumuombea dua yule ndugu yetu. Lakini wengine sekunde kadhaa ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, hello jamani, si Allah Allah, tulikia vipi? Alafu alhamdulillah wassalatu wassalam, yani kama al-Fatiha. Haya, 29 katika kosa 29, adamu lihtimami bisujudi ala al-a'dha'i sab'a, kuto tilia umuhimu katika kusujudu juu ya viungo saba. Kwa sababu kusujudu ni viungo vingapi? Saba. Sasa ikawa mtu hatilii umuhimu, kwa hivyo viungo vingapi? Saba wakati wa kusujudu. Aljabaha, paji ili bapa la uso hili mal anf, hii ni moja, hii na pua ni moja. Sasa wengi sana wakisujudu sana sana wanasujudu na ili bapa hili au paji la uso, pua haigusi chini. Huyu hana sala, huyu hana sala, anafanya mchezo tu. Kisha akasema wabutunu liyadaini, na ile undani wa mikono miwili. Butuni la ndio hii ya kusujudia hizi butuni hii ya ndani hapa, butuni la yadaini, huwezi kusujudu hivi, hii mikono hii katika vitangaa hivi walio ndani hivi ndio kashika chini, ambayo yale matumbo yake kusema. Warukbataini, na magoti mawili, wa atrafu alqadamaini, na ncha za vidole.
Na hivi hukumu yake ni kuvipindishwe, yani iko ila hivi. Asema Fana al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu, huu ni ami yake Mtume. Huwa al-Abbas ni ami yake Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maami zake walioslimu ni wawili tu, huwa al-Abbas na Hamza peke yake. Sasa huwa al-Abbas ndo akamzaa Ibn Abbas. Annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha sajada al-abdu sajada ma'ahu sab'atu arab, atakaposujudu mja usujudu pamoja naye viungo ngapi? Saba. Wajhuhu, uso wake ambao unaingia na pua, wakafaa na vitangaa, warukbata na magoti mawili, wakadama na ncha za vidole ambayo miguu. Rawahu Muslim, hadithi imepokea Imam Muslim rahimahullah. Azahu lahu al-Majd fi al-Muntaqa wal-Mizzi wa rawahu ghayruhu. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, hii ya kwanza imepokea na baba, ya pili mtoto. Na hapa tupata faida kuwa yatakaniwa baba na mtoto pia wasome. Hichi ni kizungumkuti kiko sana kwetu sisi. Utawapata wazazi wengi sana wanampeleka watoto wao madrasa, lakini wao hawatakusoma. Aweza kumsikize Qur'ani, hata yeye mwenye Qur'ani hajui kusoma wala ana habari na ana uwezo. Huo ni msiba mkubwa sana. Sasa hapo ukiangalia maswahaba walikuwa wakisoma watoto na kina baba. Asema wa Ibn Abbas radiyallahu anhu au anhuma qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa. Na hapa kumaanisha kumeamrishwa, pata faida kuwa mtume naye pia waamrishwa, na ni Allah ndiye alimwamrisha. Umirtu, yani ameamrishwa, an asjuda ala sab'ati a'dhum, kusujudu wa viungo vingapi? Saba. Ala aljabaha, paji au bapa la uso. Wa ashara biyadihi ila anfihi, akaashiria kwa mkono wake paka katika pua. Sasa kuonesha wazi kuwa paji la uso hili na pua ni kiungo kimoja, na si lazima yani ile pua ipige paka uanze kushinda kupumua. Ni ile tu pua iguse tu pale. Na hasa sasa wenye miwani pia watakana jitahidi mtu avue ile miwani yake. Sababu kuna miwani mingine mikubwa hata kisujudu hapo. Waliyadaini, na vitangaa hivi vya mikono viwili, warukbatain, na magoti mawili, walqadamain, na ncha za vidole. Muttafaqun alayhi. Kisha akasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, Sheikh Saleh al-Sheikh akasema, wa minan nas, na wako miongoni mwa watu, man la yumakkinu jabhatahu wa anfahu min al-ard hina sujud. Asema wako miongoni mwa watu ambao hawamakinishi mapaji yao ya uso na pua zao kwa ardhi wakati wa kusujudu. Baadhi ya watu kabisa hawafanyi jambo hilo, labda sujudu utosi huo, kama vile watoto unaona, yani akawa wengi sana wanasujudu wana paji alafu hii, lakini kuna wengine anasema kabisa hawafanyi. Au yarfa rijlaihi, au mtu ananyanyua miguu yake miwili, na hiyo utalipata sana, nyanyua miguu yake miwili. Au la yumakkinu butuna alyadain, au hamakinishi ile butuna alyadaihi, butuna alyadaini, yani ile matumbo ya mikono miwili hamakinishi. Sababu tumelizungumzia kuwa mtu atakaniwa akiwa ni mwenye kusujudu, atakaniwa ile anavyoambatanisha vidole vyake na kuvielekeza kibla kuja chini. So utapata watu wengine sengine kisujudu mikono wafanya hivi, ona hii ni kosa. Wengine wafanya hivi, wengine sasa ndo hivi, anasema makinisho ndo hivi, anasujudu kama anakunja ngumi. Utaona sana watu wengi sana Hata watoto wadogo sana utaona wanafanya hivi, mtu anasujudu hivi wala hana habari. Na yasemekana ukimwona mtu anasujudu hivi baada ya swala unamuelezea airudie ile swala, hakuna kusujudu hivi. Tutawapata watu sujudu hivi hana habari, ama mtu sujudu kwa yatakana ile imakinishe hiyo imetulizana chini pale, alafu iko hivi. Na hasa hasa katika miguu nako huku ndio kuna matatizo. Kuna watu saa nyingine mtu anasujudu na mguu mmoja, ule mguu mwingine wa kuangura mwenzake mpaka swala yaisha, imamu amesujudu mpaka imamu anainuka, bado tu yeye ajikwangura, sijui ana nongo sio na nini. Sasa mbona katika ibada ya swala sasa wabahatisha? Watisha tu, bora swala, bora swali. Nani kwambia bora uswali? Sasa wana mambo kama haya. Sasa kuna baadhi ya misikiti yakianza kuelezewa, kuna baadhi ya watu wanaanza kukasirika. Au saa nyingine mtu ni imamu labda anaswalisha, akaambia bwana wewe umeswalisha, lakini imamu kuna kadha kadha, una makosa, unampata imamu anaanza kukasirika. Sasa kasirika nini wewe? Kwa sababu nini tumezungumza hapa? Kwa sababu imamu atauliza siku ya kiyama kuhusu swala za watu, na watu wanamuiga yeye, na ni lazima kwa imamu aipate sunna. Sasa lazima aelekezwe. Asema wa kullu hadha mukhalifu lilma'mur bihi, asema yote haya yaona kwenye ina kinyume na yale yaliyoamrishwa. Sasa hili ni kosa ambalo linatokea. Kosa la 30 hapo imefutika kwa juu, lakini ni adamul ina, asema ni adamul inayati bimaarifati ahkami salah, adamul inaya bimaarifati ahkami salah, yani kutotilia umuhimu kwa kuijua hukumu za sala. Hili ni kosa, yani ikawa Muislamu hatilii umuhimu kujua hukumu za sala, kama tunavyoona sana katika hizi sehemu zetu tunazoishi, watu wanakuja swali tu, wakwambia bora niswali, bora nifunge. Wa hadha khilafu ma yanbaghi almuslim. Unaona hapo, na hii ni tofauti ile ambayo inayopaswa kwa Muislamu. Fa inna salata a'zam arkan alislam, kwa sababu sala, fa inna salata, hakika sala, a'zam arkan alislam alamaliya, asema hakika sala ni katika nguzo kubwa ya Uislamu ya matendo. Wallahu amara biiqamatiha, Allah ameamrisha watu waisimamishe sala. Wa aqimis sala, simamisheni sala. Na kusimamisha sala ni mtu kuchunga masharti yake, nguzo zake, mambo ya wajibu. Fi ayati, katika aya nyingi sana. Fi ayati, katika aya, katablughu 70 au tazid, yaweza kufikia 70 au zaidi ya 70. Ukiangalia katika Qur'an zile aya zilizokuja kwa kusomesha swala ni zaidi ya 70. Wala tumkinu iqamatuha illa bimaarifati ahkamiha, haituwezekana mtu kusomesha sala isipokuwa kujua hukumu za sala. Ona, haituwezekana kusomesha sala kama Allah alivyoamrisha mpaka ujue hukumu za sala. Na ni hapa mtu aketi chini asome. Wa maarifatu kaifiyati salati nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtu kujua namna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue mtume aliswali vipi. Lakini sisi tunajifundisha mipira kuangalia wale wachezaji, ndio hivyo. Amaangalia Cristiano anapopiga mafree kick naye apige vile vile, Mbappe sijui ndio hivyo, si ndio hivyo watu ndio hivyo hawa wachezaji mipira huko mitaani, so naangalia hao, kila mtu ana mpenzi wake, mwangalia ndio yule Modric sijui nani, haya angalia apiga mafauli sijui kama ni hizo sijui penalty sijui haya kona, si ndio hivyo, hata takupiga banana wajikisha watu mpaka watu wanajiita majina ya wachezaji, Carlos, Cafu sijui na nini, waona watu sasa yule namba yule mchezaji kuna sasa wacheka wale vile vile wako watu wajiita hivyo, ndio jina lake hilo.
Sasa haya mambo ya dunia ambayo yana upuzi, kwa nini watu wanatilia umuhimu vipi swala? Ukasema shehe bwana, tutaka kujua namna ya swala ya Mtume. Watu hawana habari ya jambo hilo. Bali ukianza kuyatabikisha swala ya Mtume ukafanya kazi, kuna baadhi ya watu na kushangaa, vipi yule bwana kwa hivyo, mbona kiswali yuangalia kidole, vipi yule jamaa, unaonyesha yule ana matatizo ya kichwa chake. Sio matatizo, ni hutaki kujua swala. Mbona unaruka matikitaka huko? Wala ujali. Haya, asema walladhi la yasau jahluhu min ahkami sala, asema na ile ambayo haifai mtu kuwa mjinga katika hukumu za sala, maarifati shurutiha, ni kujua masharti ya sala, wa arkaniha, na nguzo za sala, wa wajibatiha, na mambo yajibu katika sala, wa ahkami i'tida, na hukumu za kumfuata yule imamu. Na ukiangalia kweli watu wanamtangulia imamu sana, wanamtangulia sana imamu, wamezoea mtu anamtangulia. Wasahwi, na hukumu za kusahau zile, wanahwi dhalika, na mfano wa hayo. Famarifatu hadhihi alahkam fardun, kujua hukumu hizi ni jambo la faradhi, ni jambo la lazima, na mtu ataadhibiwa ikiwa hajui. Walikhlalu bitaallumiha kad yaj'alu almuslima ghafilan an mubtilati salatihi wa mufsidatiha, wallahu alhadi walmuwaffiq. Asema kuwa na uzembe wa kusoma mambo haya, ikawa mtu ni mvivu, ni mzembe, hataki kusoma mambo haya, itamfanya yule Muislamu atakuwa ni mwenye kughafilika kutokamana na mambo yenye kubatilisha sala yake na yenye kuharibu sala yake. Na Allah ndiye mwenye kuongoza watu na mwenye kuwafikisha watu. Sasa kuonesha wazi kuwa hili ni kosa, adamul inaya bimaarifati ahkami, yani adamul inaya, kutotilia umuhimu au kutotilia maanani bimaarifati ahkami sala, kwa kujua hukumu za sala. Fa lazima mtu ajue hukumu za sala. Kosa la 31, 32, 33, 34 nimetaja kwa ujumla. Asema adamu al-inaya bil Fatiha, yani kuto ipa kipaumbele suratul Fatiha, wallahnu fiha, na kuikosea suratul Fatiha. Mithla, mfano kasri lam fil alamin, kutia lam kasra katika alamin, si ndio? Alhamdulillahi rabbil alamin, yakasema alhamdulillahi rabbil alamin, alamin yakasema alimin, ile lam akaitia kasra, ushabadilisha maana. Wa fathu hamza ihdina, na hii hamza hapa ukatia fatha ambayo ni kasra, ihdina ukasema ahdina, ambayo ni kosa. Wa dhammu ta'i fi an'amta, yani dhammu ta'i fi an'amta, sirata alladhina an'amta. Hapa an'amta, hapa pana fatha ukatia dhamma, ukasema an'amtu, wa nahwu dhalika, na mfano wake. Hii haribu sala kwa sababu hizi maana ni tofauti. Asema wa hadha wa ashbahuhu min al-lahni al-mukhil alladhi yajibu tajannubuhu, asema na hii na mfano wake ni katika makosa yenye kuharibu ambayo ni lazima mtu ajieke mbali. Tajannubuhu ni mtu ajieke mbali, ajiepushe na makosa haya. Wala yumakkanu fa'iluhu min al-imama, wala asipewe nafasi mwenye kufanya vitendo hivi kuwa imamu. Ikiwa mtu ni imamu anasoma hivi, asipewe nafasi ya kuswalisha. Wana matatizo haya. Ikiwa huyu imamu yuko hivi anakosea suratul Fatiha, makosa ya wazi, Asipewe nafasi ya kuwa imamu. Lakini leo masikitiko makubwa, misikiti inashikwa na watu ambao hawana elimu. Hili ndio tatizo. Watu wengi ambao wana elimu wanashikilia misikiti, tena wanaweka maimamu ambao mzungu wa reli, kichwa mchunga, mambo mbumbu, hawaelewi tu, wanaweka. Wafatiwa, mtu anafatiwa, anaambiwa bana kadha kadha kadha, bado haelewi. Sasa mwalimu wa skuli atajua kuchagua imamu? Wala matatizo katika hii jamii yetu. Walimu wa skuli siku hizi wanakuwa eti wao ndio wasimamizi wa misikiti. Uliona wapi? Mtu ashafika karibu miaka 60, ashapewa na saa, achana na hilo jambo, bado amelivalia njuga nshika, kufa nalo. Lazima kusikitisha. Hii ndio linavyokwenda hivi. Mtu mwalimu wa skuli hajui chochote. Hiyo ukizunguka huko tutapata mambo haya yapo. Mamu yajua. Tutapata watu hapo. Wajua katika msikiti haikukatazwa kuwe na wasimamizi wako. Wasimamizi wakiwa wako katika wale wana nyanja zao wanacheza wao. Kutafuta labda mishahara ya walimu wako pale, maimamu, msikiti unataka kujengwa, hali ya usalama labda katika serikalini kufuatilizia, ni mambo yao ambao watashughulika wale. Lakini hapa mahali hapa kuswalisha watu na kutafuta mtu mwadhini bila sio, na labda kuna madrasa hapa, sasa si jukumu lao. Jukumu lao wao ni kutafuta maustadhi ambao wanawafahamu, maustadhi wa sunna wanawaelewa. Bana, sisi tuna msikiti wetu, tutaka kufungua madrasa, hebu tutafutieni walimu ambao hawana kazi, tuje tuwaajiri hapa. Sawa. Sasa jambo lolote kitokea la kiidara la kielimu, ni wale ndio wenye kushughulika, si hawa ambao hawana elimu. Sasa leo utaona eti kuna baadhi ya misikiti mtu atakufanya imamu, komiti ndio wako hapo wanaanza kumhoji. Hao komiti wenyewe hawajui chochote, walimu wa skuli hajua kuzungumza Kiswahili tu na geography. Haya, ambaye usoma paka wapi? Hata yeye akiambia soma, yeye afunge msahafu hajui. Wana matatizo haya. Sasa huu ni msiba. Au mtu yeye anachukua jukumu la kuleta makhatibu. Una elimu gani wewe? Wewe una kitu, mtu hana kitu, mjinga kabisa kupita maelezo. Subhanallah. Na hili ni jambo la hatari, na ndio Mtume صلى الله عليه وسلم alipoelezea mambo atakapotegemezwa kwa watu ambao sio wake, basi subiri kiyama. Na angalia sehemu yote ambao watu kama hawa wataingia, haiendelei. Hata kama ilitangulia huko nyuma, lakini haiendelei, kwa sababu lazima kila kitu kiwekwe sehemu zake. Angalia kule Saudia. Saudia, angalia zile nchi za Arabuni unapoziona zilivyoendelea, kwa sababu wao kuna mashekhe maalumu wamewekwa kule, wanadili na mambo ya dini. Huwezi ukamwona ati mtu wa dunia ati anampeleka imamu kule urongo. Oh, labda atakuja, labda ni mishahara vile imetumwa, atatoka amepewa barua labda kuleta huko na nini na nini, au labda na vikao vao kuhusu mambo si ya kielimu labda, ama labda itokee jambo tu la kiserikali au jambo la dharura lile, itabidi sasa wale ndio usiki waingie bana. Kuna tabia fulani zaendelea hapa, tumeona sasa matatizo nini basi. Lakini masala ya kielimu, syllabus nini na nini si yao. Na leo ndio wapata misikiti mingi iko hivyo. Sasa ukizungumza waonekana wewe ni mbaya, waonekana unaleta fitna, lakini wao hawaoni fitna, kwa sababu wewe huja jielezee nafsi yako umesoma nini. Hapo ndio umalize mtu, wewe umesoma nini? Alimsoma dunia. Kwa nini wajishughulisha mambo ya dini sasa? Umesoma dunia. Ikiwa umesoma dunia wewe, nenda katika sehemu ya dunia. Wewe umesoma dunia alafu wewe wataka kucontrol, wewe ndio waleta makatibu. Una elimu gani wewe? Ukiona watu kama hawa, ukiangalia watu kama hawa wanako hivi, hapo msikitini wana maslahi, wanakula hapo, wanafaidika. Au unapata msikiti hauna imamu, wala mambo kusikitisha. Angalia misikiti mingi, utapata misikiti, kuna baadhi ya misikiti hakuna imamu. Watu wanafanya bidii kuweka imamu, lakini wapi? Mpaka watu wanajitolea, mtu anakuja bana, sema bana, mimi bana Hakuna imamu hapa, basi mimi niko tayari mimi kutoa pesa fulani. Nyinyi mtatoa pesa ngapi? Fikiria. Mpaka mtu ajitolea, hapa kuna imamu, basi kwani semeni ile pesa yoyote ambayo mtakaomlipa huyu imamu 50,000, basi mimi nitatoa 25. Watu wanafuatiwa hivyo pia, watu hawataki. Haya, kuna nini hapo? Daudi, kuna nini hapo mali? Usasaidiwa mtu. Na alhamdulillah maratibu msikitini wapo. Uweza kusimama msikitini wa bana imamu bana kidogo tumuongezeni mshahara wake jamaa kidogo. Maratibu wa msikitini hawezi kukataa. Watapanga pale kila mtu labda 500 500, 1000 1000. Ikiwa mmeona mmeshindwa. Sasa unaketi msikiti una imamu, inaenda hivyo hivyo tu. Mwategea watu, ingia wewe, ingia huyu. Huyu mwadhini kumuongeza mshahara hamuongezi. Mwampiga. Mwamchukua imamu tu, mwingine anaweka tu pale tu, anakuja anashikilia kwa mwezi pia 5,000. Uliona wapi wewe? Wamtafuta kichumba tu kama kijibanda cha kuku pale, anamweka hapo. Wallahi mambo ya kusikitisha. Mtu kama hawaendelee hao. Na ana masuhulia mbele ya Allah. Sasa ndio Sheikh hapa akasema. Asema idh minhu ma huwa muhilu maana, iko miongoni mwayo ambao yenye kubadilisha maana. Kadhammi tai an'amta, kama an'amta ukatia dhamma ushabadilisha maana. Sirata alladhina an'amta, ndiye ambao uliwaneemesha wewe, waambie Allah. Sasa an'amtu utajinasibisha wewe, ambao sasa ni ukafiri. Sasa huo Allah ndiye kuneemesha watu, sio wewe. Hata imeeleka sio. Wakadhalika mufsidu lis-salah, hii inaharibu swala. Hii inakuwa swala ya mtu inafanya nini? Inakuwa ni yenye kuharibika. Katika kosa lingine la 35, farqa'atul asabi. Farqa'atul asabi ni mtu hapa kuviliza vidole, yani kuvivunja vunja. Hili ni kosa, na hili utalipata baadhi ya wanaume wengine ukiswali baadhi ya misikiti, katika swala, ndani ya swala una mtu pa, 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 ndani ya swala, lakini wengi wapenda kufanya nje ya swala. Mtu anavunja vunja ni kosa. Wengine paka kwa miguu avivuta. Si sawa hii jambo. Asema wadhalika min makruhati sala, asema hii ni katika mambo yenye kuchukiza sala, almani anha, haliharibu swala, lakini swala inachukiza. Yani mtu amefanya hivi swala yake itakuwa nini? Itakuwa ni yenye kuchukiza. Sala itakuwa ni yenye kuchukiza. Amma alfarqa'atu faqad rawa ibn Abi Shaybah biisnad hasan an Shu'ba mawla ibn Abbas radiyallahu anhu. Asema ama hii kuvunja vunja vidole ameipokea Ibn Shayba kwa isnadi ilikuwa nzuri kwa huyu Shu'ba ambaye alikuwa ni maula Ibn Abbas. Huyu Shu'ba alikuwa ni mtumwa kisha akaachwa huru na Ibn Abbas. Fasara hurra, akawa yuko huru. Kana abdan, alikuwa ni abdi kisha akawa huru. Qala, asema sallaitu, asema nimeswali ila jambi Ibn Abbas, ila jambi Ibn Abbas, asema niliswali nyuma, afwan, niliswali ubavuni Ibn Abbas, jamb yani ubavuni, sawa, labda ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto, yani mtu alikuwa jamb. Faqa'tu asabi, faqa'tu, asema nikawa na vivunja vidole vangu, asabi, nikawa na vivunja nini vidole vangu. Falamma qadaitu as-sala, asema swala ilipoisha, qala Ibn Abbas akaniambia mimi, la amma lak tafqahu asabi'aka wa anta fi sala. Akamwambia maneno haya, yani maneno haya akamwambia kuwa yani wa anta waqifun baina yadihi Allah azza wa jalla, yani kama kumkemea yani wewe Umesimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, taf'al hadha alfi'l, wafanya kitendo hiki wewe, wafanya kitendo hiki na umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha alfi'l, kitendo hichi, la yaliku, hakifai, hakipendezi. Walau fu'ila baina yadi ahli alfadli wa ahli alilmi wa ahli almakana fa innahu yu'addu min su'i aladab. Baadhi ya maulama wengine wasema lau kitendo hichi kifanywe mbele ya wanachuoni, mbele ya watu wenye ilmu, kinazingatiwa hichi ni kitendo cha utovu wa adabu. Fakaifa bilmawqif baina yadi Allah azza wa jalla, vipi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kitendo hichi? Walillahi almathal al'a. Sasa hii la tambaghi, hakifai. Nadhani imeeleka. Sasa hapa akawa kana kwamba anamkemea, mbona wafanye kitendo hichi kwa vidole vyako katika sala? Kuonyesha wazi kwa hakifai kitendo hiki. Swala haibatiliki, lakini nini, hakifai. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kabla sijaendelea mbele katika faida asema kuwa hii kuvunja vidole la tubtilu sala, sala haibatiliki, lakini hiki kinazingatiwa ni katika abath, ni katika mchezo. Na ikiwa mtu katika sala ya jamaa itakuwa anawatia tashwishi wale wenye kusikia kitendo hiki, inakuwa madhara yake ni makubwa zaidi kuliko akiswali peke yake, lakini yote pia haifai. Ona, sasa akiswali peke yake akifanya vile anafanya makosa, na akiswali na watu ndio anatilia watu dhiki katika swala. Vile vile Lajna Daima vile vile akasema hili jambo ni katika jambo la abath, ni mchezo na ni jambo la makruh, mtu asifanye jambo hili. Waqad ruhiya an-nahyu, na hakika imepokewa makatazo anil-farqa'at marfu'an min hadithi Ali عند ابن ماجه لكنه ضعيف غير منجبر. Asema hakika imepokea katika sigha ya tamrid ya ugonjwa, yani ruya, yani hukia, ikija hivi katika matamko ya hadithi, kwa hii hadithi ni dhaifu. Wasema imetokea katika matamko yani ya ugonjwa, katazo la kuvunja vunja vidole marfu toka kwa Ali, kwa nini hadithi Ali iko katika Ibn Majah, lakini hadithi ni dhaifu ambayo si yenye kutiliwa nguvu. La 36, tashbikul asabi fi sala wa qablaha. Na hii inafungamana na ile iliyotangulia. Hii sasa tashbikul asabi, vidole hivi kuifanya hivi sasa, ona hivi vidole kuvifanya hivi ndio tashbikul asabi, kuviingiza ndani moja au nyingine vidole, yani idkhal baadhi al-asabi ila baadhi, yani kuviingiza baadhi ya vidole kwa vingine. Hii fi sala, katika sala ni jambo la makosa, na kabla ya swala. Kwa mfano uko zako kule Bamba, sijui waja zako kuswali huku, ukawa umetia nia kuswali, huruhusiwi kutembea ukawa wafanya hivi, ni makosa. Ukiwa waja msikitini uruhusiwi, au baada ya swala ukitoka, lakini ndani ya swala au kabla ya swala ni jambo ambalo haliruhusiwi. Mtume SAW sallam amelikataza jambo hili, asema wa huwa min almakruhat, hii ni katika mambo yenye kuchukiza. Wa an Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu, na Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema idha tawadda ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu, thumma kharaja amidan ila salah, kisha akatoka hali ya kusudia sala. Ona, akatoka hali ya kusudia sala, fala yushabbikanna baina yadayhi fa innahu fi salah, asiyo ni mwenye kuviingiza vidole vyake baadhi kwa baadhi, hakika yeye yuko sala. Sasa hili ni kosa mtu kulifanya hili. Mtu akimaliza kutawadha jambo hili ni mkatazo.
Katika riwaya nyingine hapa sema idha tawadda ahadukum fa ahsana wudhu'ahu, pili atakapotawadha mmoja wenu akafanya uzuri wake udhu wake, thumma kharaja amidan ila almasjid, kisha akatoka hali ya kusudia msikiti, fala yushabbikanna yadayhi fa innahu fi salah, yani asifanye kitendo hichi kwamba kuunganisha kidole hichi kwa katika swala, yani kuvishikanisha kama hivi katika picha mmeona hapo bwana hivyo kuvishikanisha ona hivi ni katika hivyo. Fahadha alhadith, hadithi hii dalilun ala nahi an tashbik alasabi hal almashi ila almasjid lis-salah. Hadithi hii ni dalili ya kukataza kuvishikanisha vidole kwa baadhi hali ya mtu kwenda msikitini na ndani ya sala pia ni jambo ambalo haliruhusiwi mtu kufanya jambo kama hili. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokea Imam Ahmad wa Abu Daud na Abu Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa fi isnadihi ikhtilafun, katika isnadi yake kuna ikhtilaf. Wa rawa ad-Darimi rahimahullah wal Hakim wa ghayruhuma, yani mpokea Imam ad-Darimi na Hakim na wasiokuwa hawa wawili, an Abi Hurairata marfu'a, mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa sema idha tawadda ahadukum fi baitihi, ona atakapotawadha mmoja wenu katika nyumba yake, thumma atal masjida, kisha akaja msikitini, kana fi salati hatta yarji, atakuwa katika sala yake mpaka atakaporudi. Fala yaf'al hadha, asifanye jambo hili, washabbaka baina asabi'ihi, akawa ni mwenye kushikanisha baina vidole vyake akafanya hivi. Wa dhahir isnaduhu as-sihha, wa dhahir isnadihi as-sihha, na wazo isnadi yake ni siha, yani kwa sahihi. Wa fi tashbih ahadith ukhra, asema katika hizi kushikanisha vidole kuna hadithi nyinginezo, yu'daddu ba'daha ba'dha wa ya'dudu ba'daha ba'dha, ya'dudu ba'daha ba'd, yatilia nguvu baadhi yake kwa baadhi. Tumeelewana? Hii ni kosa ambalo watu wanalifanya, na haya mambo mtu akiambiwa asianze kuleta maneno mengi, kwani kuna hikma gani? Maadamu Mtume shakataza basi. Mambo mengine tumeambiwa hikma na mambo mengine tukaambiwa. Sasa mtu kuna hikma gani? Na kuna watu wengine kuna matatizo haya. Washaambiwa kwani kuna hikma gani bana? Mimi nitafanya. Ushaambiwa usifanye. Watu waambia wengine kwamba ule msikiti achana bana. Wana taabu wale bana. Wana taabu bana. Kila kitu hakifai kwao. Naambia kila kitu hakifai kwao. Kwambia kila kitu hakifai bana. Mpaka wake zetu tuketi nao majumbani pia tunaambia hatufai kuketi nao. Ndio itakuwa ifai ikiwa umemhala. Sio hivyo? Ikiwa umemhala, una ndoa gani za pale? Kuna baadhi ya mambo fulani ukiyafanya pia tutakwambia bado wewe ushamwacha mara tatu, umemuoa ukamrudia, ukamwoa tena ukamrudia, ukamwoa tena ukamrudia. Huo si mke wako tena, aolewe na mume mwingine. Alafu ndio uje umuoe tena. Tena yule mume amwache kwa ridhaa nafsi yake. Sio kakodisha mwanamume akamuoa, alafu akamwacha alafu akamuoa. Kuna mbaya. Au mtu aoe dada wawili, hakuna katika Uislamu jambo hilo. Akaoa kwa siri au kwa dhahiri ni makosa. Labda dada mmoja yuko Spain huko na mwingine yuko huko, kwa hiyo safiri ni makosa. Kwa dada wawili chagua mmoja. Kwa wakati wa ujahilia walifanya hivyo. Au mtu kumwoa binti na amati yake au binti na khalati yake, unachagua mmoja. Ikiwa khalati ni mzuri amchukue khalati. Akifariki khalati ndio ujumuoe binti. Wewe muoa binti na make mdogo au binti na shangazi yake, hakuna kitu kama hichi.
Wanafanya makosa yeye. Au mwanamke anakuwa anajiozesha mwenyewe, ashakuwa mkuu. Nani anasema hata ukiwa mkuu lazima upatikane mahram pale, wali, hata kama mtoto wako ameshakuwa mkuu, mimi sasa wacha nikajiozeshe. Nani alisema mambo hayo? Sasa la nikah illa biwali wa shahidai, hakuna nikah isipokuwa wali na mashahidi wawili. Lazima wali, hata kama kinyanya ataolewa na babu, ataolewa na babu, lakini lazima wali yupo. Watu wanafanya mchezo. Hata kumekuwa hapa.